Uhali gani ndugu yangu, popote unapopatikana, popote unaponipata. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo Mungu ametupa neema tena ili kusudi tuweze kusikilizana kwa kile kidogo au kwa kile ambacho Mungu katika siku ya leo amekusudia kusema au amekusudia tuweze kushare. Mimi nakujia kutoka nchi ya Kenya katika mji wa Nairobi. Ukiangalia mazingira yake vile unavyoona yamekaa. Niko barabarani nikitembea kidogo, lakini nikaona vyema zaidi wakati natembea tembea tuweze kushare kitu fulani. Leo nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye umepata nafasi ya kutazama video hii. Ninaitwa Simon Mbasa. Nikukaribisha tu kwa muda kidogo ambao tutaweza kuongea. Basi nimshukuru Mungu kwanza, ndipo ambapo tunaweza kuendelea sasa. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako ambayo nimenipa asubuhi ya leo ya kuweza kuongea na watu wako popote wanakopatikana, ikiwa katika nchi ya Kenya, ikiwa katika nchi ya Tanzania, ikiwa katika nchi ya Uganda, Congo, Burundi, Rwanda, Malawi, Zambia, Afrika Kusini, hata katika bara la Ulaya. Ninakushukuru sana kwa ajili ya neema hii ambayo siku ya leo umeiachilia kwangu. Nenda kaseme na kila mmoja ambaye atakuwa anatazama video hii, lakini pia atakayekuwa anasikiliza ujumbe wako. Nasema asante katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa kuwa utaenda kuwa pamoja nasi, utaenda kuwa pamoja na kila mmoja ambaye atakuwa pamoja na mimi asubuhi ya leo. Amen. Basi siku ya leo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye uko mahali hapo. Usishangae sana leo kwa nini nimeamua kuchukua mazingira kama haya. Ni kwa sababu tu ninatamani tu kwamba uangalie tu, wewe unaangalia tu ka video yako wakati unapata ujumbe kidogo. Haya ni maeneo mojawapo ambayo yanapatikana katika nchi ya Kenya, lakini pia katika mji wa Nairobi. Ni maeneo fulani ambayo ukiwa hapa unaweza ukafurahia ukitazama magari vile yanaenda. Kwa kweli ni kati ya miji ambayo tunaweza kusema kwamba imeendelea. Kwa hiyo ni mji mkubwa kwa kweli, lakini pia unaweza ukaona ile movement ya magari vile inaendelea, lakini pia unaweza ukatazama vile mazingira yamekaa, japokuwa sitaweza kuchukua sehemu kubwa sana au sehemu nyingi sana, isipokuwa tu kwa sababu ninatembea tembea na pita pita hivi, basi tutachukua ile sehemu ambayo ninapita pita. Basi leo nataka nizungumze na ndugu zangu ambao wanaanza kufanya vitu. Mfano kuna wale labda leo ningependa zaidi tu nizungumze na waimbaji katika engo yoyote ile ambayo wanaimba. Kwa nini nimeamua kusema kutumia hii? Ni kwa sababu waimbaji wako wengi na kila mmoja kwa nafasi yake au kwa sehemu yake anafanya vizuri. Kila mmoja kwa sehemu yake na kwa nafasi yake anafanya vizuri.
Kwa maana kwamba kila mmoja kile Mungu amempa kinatumika, haijalishi ukubwa wake uko vipi. Japokuwa watu wengi hutamani kuwa wakubwa kama wale wanaowaona wakubwa. Ukubwa huanzia na udogo. Ndio maana Mungu wakati anaongea na Gideoni akamwambia kwamba anza na uwezo wako huo huo. Maana yake ni kwamba katika uwezo wako mdogo, Mungu hautazami kama uwezo mdogo. Mungu anautazama kama msingi wa kutengeneza kitu kikubwa ili kusudi kesho kiweze kuwa kikubwa zaidi. Watu wengi wanasumbuka wakiwatazama wale wakubwa, na wao wanatamani kuwa pale walipo wakubwa, wale wakubwa wanaowaona. Lakini ukweli ni kwamba hata huyo unayemuona mkubwa alianza kuwa mdogo kama wewe. Hata huyo unayemuona yuko pale mbele alianza kuwa kama wewe. Alianza kuwa tu kama mimi na wewe vile ambavyo. Lakini ilipofika wakati wa Mungu akawa mkubwa. Kwa wale ambao inawezekana kuna challenge nyingi ambazo unapitia, mfano kila mtu hutamani huduma yake wafikie watu fulani au watu kadhaa, lakini haifiki pale ambapo natamani kufika. Usivunjike moyo ndugu yangu, usikate tamaa ndugu yangu. Ipo siku utafika pale ambapo unatamani kufika. Kikubwa ni kwamba endelea kutia bidii katika hicho kitu ambacho unakifanya. Kuna watu ambao wanajaribu kuangalia, kwa mfano, kuna wale ambao wameanza kuweka YouTube kazi zao, wameanza kuweka pale na wanaona kwamba kazi zao zinaenda polepole sana. Ngoja nikwambie kitu, ulipoanza na ulipoishia, utakapokuja tena hautaanzia hapo. Meaning kwamba utakuwa na hatua nyingine tofauti na ile ambayo ulikuwa nayo mwanzo. Ni lazima tujue kwamba katika hatua 100 ni lazima tuanze na moja. Sasa nikitembea 10, nitakapoanza kwa mara nyingine sitaanzia zile moja, nitaanzia 11. Hata kama ungekuwa na viewers, unaona kwamba uko na viewers kidogo sana, kidogo sana. Yeah. Uko na subscribers kidogo sana. Hao unaona ni kidogo, ni wengi sana. Huduma yako ikiwafikia watu 10, ujue kwamba Mungu amekuheshimu. Huduma yako ikiwafikia watu 20, ujue kwamba Mungu amekuheshimu. Huduma yako ikiwafikia watu 30, ujue Mungu amekuheshimu na hao 30. Huduma yako ikiwafikia watu 100, appreciate kwa ajili ya hicho na umshukuru Mungu kwa ajili ya hicho. Kwa sababu kuna mwingine anatamani angalau aweke pale ambapo wewe umeweka, lakini hajapata hiyo nafasi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana safari yetu inaanza pole pole. Ndugu yangu tu nikutie moyo popote ambapo unafanya, au inawezekana si uimbaji tu, kuna kazi nyingi inawezekana unafanya, kuna kazi fulani huoni kama watu wanaipokea, huoni kama watu wanaichukua vile ambavyo unatamani iwe. Lakini ngoja nikwambie kitu, huo ni mbegu ambayo unaipanda kwa watu. Siku moja hiyo mbegu hiyo ambayo unaiona ni kama haiendi, ni kama haifanyi, ni kama haufanyi kitu, siku moja mbegu hiyo itaota, na ikishaota itaanza kwenda, na siku moja itaanza kuwa kubwa. Unafanya biashara, unaona kama biashara haiendi, lakini ngoja nikwambie kitu. Wale customer ambao wanakuja wanachukua kitu, wataendelea kuwaambia wengine na wengine na wengine na wengine. Huduma yako itawafikia watu wengi. Usivunjike moyo. Hata wale ambao tunawaona wamefanikiwa, nao walianza tu kidogo kidogo hivyo hivyo, walianza tu kidogo kidogo hivyo hivyo, lakini siku moja walifika pale ambapo tunawaona leo wako. Kwa hiyo kwa ujumla mambo haya ni kwa sababu Mungu hutaka tuanze na kidogo kwanza, kwa sababu nadhani tukianza na kidogo tutakiheshimu kile kikubwa ambacho kitakuja baadaye. Nikusihi tu ndugu yangu, endelea kufanya, tia bidii kwenye kila ambacho Mungu amekupa. Siku moja kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Kama wewe ni mwimbaji, endelea kuimba, endelea kuingia studio, wala usikate tamaa, usione kama kana kwamba yani unapoteza pesa yako bure. Pesa hiyo si yako, ni ya Mungu. Siku moja atairudisha kwa wakati wake. Siku moja atairudisha kwa njia yake ambayo anaona yeye iko sawa. Siku moja Mungu atarudi. Kwa sababu ni kama tu neno la Mungu linasema si wenye mbio washindao katika mashindano, wala sio wenye hekima wapatao chakula, lakini wakati wa bahati huwapata wote. Manake ni kwamba kuna wakati wa Mungu ambao Mungu hurudi kuwajibu, Mungu hurudi kutupa, Mungu hurudi kutujibu kila ambacho tulikuwa tunauliza, lakini pia Mungu hurudi kusema na sisi kwenye kila ambacho kilikuwa kinatuchanganya. Inawezekana hatukuwa na majibu, tulikuwa tunajiuliza haya, hii ni nini? Lakini siku moja Mungu atarudi kujibu kila ambacho tulikuwa tunajiuliza. Usikate tamaa kwenye kile unachokifanya, chochote unachokifanya usikate tamaa. Hata magari tunayoyaona haya yanapita haya, kuna mmoja ambaye ndo alianza siku ya kwanza majaribio yake, inawezekana yalifaulu, lakini inawezekana kuna siku nyingine yalifeli, akaendelea, hakukata tamaa, lakini mwisho wa siku mpaka leo tunaweza kupanda gari la mtu fulani, tunaona tu kama gari lilianza tu hivi, lakini lazima tuamini kwamba lilianzia tofauti kabisa. Alijaribu, inawezekana alijaribu akafeli, alijaribu akafeli, akajaribu tena, akajaribu tena, lakini mwisho wa siku akafanikiwa. Kwa hiyo tusichoke kujaribu, kwa sababu kujaribu ni tafsiri kwamba ninatamani nifanye, ni kupima njia ya mafanikio, ni kupima nguvu ya mafanikio, ni kupima ninaweza kukifanya hiki, ni kupima au kutafuta ule uhakika ambao kwa mbele kuna nini. Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki popote ambako unapatikana. Mimi nakushukuru sana kwa ajili ya kutazama video hii. Ninakushukuru sana kwa ajili ya kujaribu kuendelea kufuatilia. Ninakushukuru sana kwa ajili yako. Ninashukuru Mungu kwa ajili yako kwa sababu umeendelea kuwa kampani kubwa sana kwangu. Umeendelea kuwa rafiki kwangu kwa ukaribu kabisa. Kwa hiyo endelea tu kusupport. Naendelea kuwasupport, lakini pia wale ambao ndio mnasupport kazi zetu, haijalishi ni kidogo. Jaribuni tu jamani, hata kama uko na mtu wako mtaani huko, usimchukulie kwamba eti kwa sababu umemzoea mko nyumbani na yeye kila wakati. Mbebe uone kwamba ni Mungu anayefanya kitu ndani yake. Mchukulie tu, yani mchukue kwamba Hii ni Mungu anasema ndani yake, kwa sababu kuna wangapi wanatamani kufanya kile ambacho wanakifanya, lakini na hawawezi kufanya kwa sababu hawana hicho kitu, lakini mbona yeye ako nacho? Msapoti tu, tusikate tamaa kusapotiana. Hivyo ambavyo tunasapotiana ndipo tunajenga nguvu ya wenzetu. Siku moja tutafurahia matunda, siku moja tutafurahia kila ambacho tunajaribu leo kukipanda. Mungu akubariki sana, Mungu akutendee mema, Mungu afanye kila jema ambalo unatamani kulipokea. Mungu akutendee hisani, Mungu akufanyie amani, na Mungu aendelee kutubariki. Mimi ninaitwa Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu ambaye umenitazama, umetazama video hiyo. Mungu aendelee kukufanyia jambo jema na Mungu aendelee kukusaidia. Kuwa na siku njema.